Shalom shalom wapendwa katika Kristo, naitwa Nabii Romly. Kuna neno kidogo la kutilia mkazo ili tukumbushane. Sasa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo, yani James, ndugu yake Yohana kwa upanga. Tatu, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa neno linatuambia kwamba wakati huo Herode alikuwa ameamua tu kulionea kanisa, just kaamua tu, sio kwamba labda kanisa lilimkosea mahali, hapana, lakini ameamua tu kuangamiza watu wa Mungu, na akafanikiwa kumuua Yakobo, na alipomuua ikawapendeza wale watu Wayahudi wakafurahia. Kuna watu walikuwa wanatamani waone wanaomwamini Kristo au walokole au wao nani wanavyoangamia, kwamba serikali ihangaike nao, iwahukumu, ifanye nini. Ndio kicho kinatokea zamani. Mnachokiona sasa hivi sio vitu vipya. Bwana Yesu asifiwe sana. So kipindi hicho Herode alifanya hivyo, akafanikiwa hata kumkamata na Petro pia. Wakati alipomkamata Yakobo, kanisa limekaa dormant. Wakati alipomkamata Petro, imeandikwa hapa katika mstari wa 4, alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu, ili aendelee kufurahisha watu, kwa sababu watu wanataka kanisa liangamie, watumishi wa Mungu waangamie. Kwa hiyo unakuta wanapopush hii dhana, na mfalme anaona kumbe inawafurahisha watu, anataka kufanya haya mambo kwa makusudi, kuendelea kuwadhihaki watu wa Mungu. Sasa mstari wa 5 unasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa unaona difference. Walipomkamata Yakobo hawakuomba, lakini baada ya kumkamata Petro, mstari wa 5 unasema nalo kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili yake. Na baada ya hapo ukisoma, malaika usiku ule ambao walikuwa wanataka kumtoa kesho yake asubuhi kwa ajili ya kumuua mbele za watu, kumdhalilisha mbele ya watu, malaika wa Mungu aliachiliwa na Bwana akaenda kumnasua katika kifungo kile alichokuwa amefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linatuambia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba kanisa lilivyokuwa dormant bila kuomba, Yakobo aliweza kuuawa, na ina maana mfalme angeendelea kumuua Petro, angeendelea kuwaua na wengine, lakini kwa sababu aliomba kwa juhudi mbele za Mungu kwa ajili yake, malaika aliachiliwa kutoka mbinguni akaenda kumwokoa Petro. Naye Petro hakuelewa kama ilikuwa ni kweli haya ambayo yanatokea au ni maono, lakini maombi yalifanya kazi na malaika akaenda kumtoa Petro gerezani. Kwa hiyo wewe hapo ulipo, yamkini kuna changamoto zinakupitia. Kuna mtu ofisini anakugasigasi mpaka leo. Kuna mtu hapo mtaani anazusha maneno ya uongo. Kuna mtu anakupakaza maneno machafu, wengine wanakuita mshirikina, wengine wanasema una roho mbaya, kila mmoja anaongea la kwake. Wewe usidili nao, wewe dili na maombi. Ingia katika maombi, uombe kwa juhudi juu ya hayo matatizo, naye Bwana atamtuma malaika kutoka mbinguni, naye atakunasua katika hayo matatizo wanaokuwekea, katika matazamio yao ambao wanategemea kwamba wewe utaangamia. Bwana anaenda kuwashangaza na malaika wa Mungu anaenda kukutoa kwenye mitego yote ambayo wameiweka kwa ajili yako. Ninakutamkia leo kwa jina la Yesu Kristo, kila adui anayepandikiza chuki mioyoni mwa watu dhidi yako, kila adui anayejaribu kukuweka katika kifungo cha aina yoyote ile, ninatuma moto. Bwana akaachilie malaika, ninaachilia neema hii, uponyaji huu ukakufungue, neema hii ikakufungue. Bwana akaachilie malaika juu yako, ukawe huru katika vifungo vyote hivyo walivyokuwekea, vikawafunge wao wenyewe. Mashimo yote waliokuchimbia wakajifukia wao wenyewe, wakatumbukia wenyewe, wakaangamia wenyewe, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.